Kama tunavyojua kwamba Diva na Alikiba ni pete na kidole, na kama na kumbukumbu vizuri, hata kipindi kile ambapo wameingia katika bifu na Diamond Platnumz, Diva aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Alikiba kwamba ndo msanii wake ambaye anampenda sana na ndo msanii ambaye alimuingiza katika bifu ye pamoja na Diamond Chibu, au sio? Akaweza kusema kwamba kipindi kile yupo na Diamond, yani alikuwa shabiki wa Diamond na alikuwa mtu wake wa karibu Diamond. Design kama Diva alionekana pia vile vile anamshabikia Alikiba. So Diamond Platnumz baada ya kujua kwamba Diva yupo kama shabiki yake, at the same time pia kumbe anamshabikia Alikiba, so Diamond akaamua anune, au sio? Kwamba mbona ueleweki, yani huko kwangu huko kwa Alikiba vipi, mbona tapatapa? So Diamond Platnumz akaamua kususa na kumwacha Diva, so wakaingia katika beef, au sio? Ya, lakini inavyosemekana ni kwamba Diva pamoja na Diamond Platnumz walikuwa ni watu wa karibu mno. Hayo yalikuwa ni maelezo ya Diva kwamba sababu ya kuingia katika bifu ye pamoja na Diamond. Lakini Diamond alisema kwamba Diva mbona alikuwa ni mshikaji wangu wa karibu sana, lakini kitu ambacho kilikuja kusababisha mimi niachane naye ni kumnyima kazi Wasafi, au sio? Ya kwamba Diva alienda pale na vyeti vyake na nini, lakini mwisho wa siku akapigwa chambavu, yani akatolewa nje kwamba kazi hamna baba. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu alikuwa katika kutoelewana yeye pamoja na Diamond. Lakini pia Mwijaku anasema kwamba Diamond bwana ndo alimtaka Diva kimapenzi bwana. Diamond acha kuficha ficha macho bwana, acha kuchengesha ukweli. Mwijaku anasema kwamba Diva alikuwa ni mtu wake wa karibu sana Diamond, au sio? Na Diva alikuwa anamsaidia Diamond vitu vingi sana kwenye mziki wake kipindi kile way back, kipindi Diamond anaanza mziki. Sasa unaweza kuona kabisa kwamba kila mmoja ana sababu zake. Mwijaku yeye anasema kwamba Diamond alikuwa anasaidiwa sana vitu vingi na Diva. So Diamond Platnumz akataka date na Diva, au sio? Kwa sababu Mwijaku anasema kwamba mtu unapokuwa haujatoka lakini kuna watu maarufu ambao tayari wameshakutangulia mbele yako, so unakuwa unawatamani kutoka nao kwamba da, siku nikipata nafasi huyu lazima nitatoka naye. Na ni kweli vijana wengi ambao hawajapata umaarufu au hawajapata bado kujulikana kwa watu, wanatamani kwamba maybe ningekuwa najulikana, ningedate na Wema, ningedate labda na Hamisa, ningedate na nani. Na hata vile vile kwa upande wa wanawake, wanawake wengi wanadhani kwamba right kama wangekuwa mastaa wangedate na watu wengi sana, maybe wakina Ray Kigosi, labda Diamond Chibu, labda wakina Lava Lava, Harmonize, unaona, kwa kila mmoja na dream yake. So Mwijaku anasema kwamba dream ya Diamond ilikuwa ni kudate na mastaa, na moja kati ya hao mastaa alikuwa ni Diva. So Diamond alipoona kwamba yes, yupo katika right time, akaamua kumpiga mistari Diva. So Diva akawa amechomoa, ndo beef likaanzia pale. So unajua tena ya kuna wengine ambao wakishatongoza wanawake na nini, unakuta akikataliwa inakuwa ni vita. So Diamond Platnumz na Diva ndo Mwijaku anasema beef lao lilianzia pale. Lakini yote na yote, hebu tustike kwenye story yetu ya leo, ni kwamba Diva bwana ameonekana kutapatapa kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kumkana live Alikiba, msanii ambaye anadai kwamba ndo msanii amemuingiza katika bifu ye pamoja na Diamond, msanii wa kwanza Afrika kwa upande wake, msanii ambaye yupo naye karibu siku zote, tunajua hilo, msanii ambaye wanasaidiana vitu vingi sana. Na juzijuzi hapa nimeona amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amemchukua msanii mmoja kutoka Kings Music ambaye ni Killy, kila sehemu yupo naye, au sio? Ya, na anasema kwamba anahitaji kumpromote awe msanii mkubwa. So Diva pamoja na Alikiba wana ushikaji ambao ni wa karibu sana, yani ni bondi ambayo watu wanaamini kwamba ipo na ni ya karibu sana. Alafu then tunajua kabisa kwamba Diva waga anachukua timu yake kubwa kumpromote Alikiba na nini na vitu kama vile za swai kwenye kipindi ambapo wameingia katika beef na Diamond. Design kama alikuwa anatumia ukurasa wake wa Instagram kumpromote sana Alikiba na kusema kwamba hapa Afrika hakuna msanii mkubwa kama Alikiba. So Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba msanii kwanza ameposti show ya Harmonize huko Mbeya. So unajua jana show Harmonize alikuwa nayo, na of course ilipitia kidogo mikasa mikasa za hapa na pale, mara kidogo yalishwa na nini, lakini mwisho wa siku alifanya, au sio? Bonge la show. Sasa Diva akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram alafu akasema kwamba msanii wangu namba 1 Anakiwasha, alafu akaweka dash, maanake anakiwasha huko Mbeya. Anasema msanii wangu namba moja anakiwasha. Akasema jeshi ya Harmonize, akanyosha mikono juu za kukubali saruti kwake, au sio? Akasema yani hapa na tabasamu sasa hivi tunagonga tu milioni 5 followers na kuisaka milioni 6, au sio guys? Unaona kwamba anasema msanii wangu namba moja anakiwasha huko Mbeya. Akasema jeshi na Harmonize, yani hapa na tabasamu sasa hivi tu tunagonga milioni 5 followers na kuisaka milioni 6. Of course anakaribia kupiga milioni 5 followers kwenye ukurasa wake wa Instagram Harmonize, au sio? Ni kauli ambayo watu wengi wameshangazwa nayo, ni kusema kwamba msanii wangu namba moja anakiwasha. Hiyo ndo sentensi ambayo watu wengi wameweza kushangazwa nayo. Wa kwanza hapa anasema kwamba Kiba namba ngapi leo umemweka? Kwa sababu unaonekana kusema kwamba msanii wako namba moja ni Harmonize. Je, Kiba umemweka namba ngapi? Kuna mwingine akasema kwamba yani da haeleweki huyu. Sasa Diva alipoona mapambano au mabishano amekuwa makubwa, watu wanajibizana huko, Diva kaamua jibu hapo chini kwa kusema kwamba yes, unfollow kama ukiona mtu haeleweki. Sababu hii ni peji yangu, si peji ya jamii. Anasema kwamba niko mimi na mafollowers wangu, why ujipe shida? Na kwa sasa na wiki hii na mwezi huu mzima sasa, nini ambacho unapambania? Hebu pambana na hali yako, au sio? Kwa hiyo huyu hapa anaona anajibiwa kwamba nini ambacho unapambania, hebu pambana na hali yako bwana, kwa nini ujitese? Anasema wiki nzima, kwa nini ujitese kwa sasa? Wiki nzima, mwezi huu mzima kumfuatilia Diva. So anasema pambana na hali yako. Ndo hivyo kashaamua kwamba huyo ndo msanii wake namba moja. Alikuwa ni majibu ambayo watu wengi sana wameshangazwa nayo. Kuna mwingine akasema kwamba hebu acha wewe, acha tulia watu wa comment, wacha kujibu kwamba kwa ni follow, kwa ni follow nini? Unaona kwamba acha msumali uingie, au sio? Ya, ndio watu wanasema hivyo kwamba acha bwana Diva msumali ukuingie kwa sababu usilazimisha watu wa kuunfollow. Kuna mwingine akasema kwamba hakuna na mimi kama majibu yenyewe ndo haya basi sawa, ngoja tu tunyamaze. Kuna mwingine akasema kwamba mbona ueleweki, msanii wako namba moja ni nani? Mara Kiba, mara Hamo, inakuwaje hapo sister? Kuna mwingine akasema kwamba we mbona unatapatapa leo umemkana Alikiba. Kuna mwingine akasema kwamba yani we mrembo unakuaga na akili muda mwingine, lakini muda mwingine unajichanganya mwenyewe. So leo Alikiba mweka namba ngapi kama msanii wako namba moja kawa ni Harmonize? So watu wengi wanaonekana kulalamika hapo chini na kusema kwamba Diva anaonekana kama mfamaji, au sio? Wanasema mfamaji waga aishi kutapatapa. So watu wanasema hivyo bwana kwamba Diva mbona haeleweki, leo yuko huku, kesho yuko huku, leo msanii wake ni Alikiba, kesho msanii wake ni Harmonize. So inakuwa kama vile haeleweki, au sio? Watu wanasema kwamba labda kuna bifu kati ya Diva na Alikiba tena, hatujui, lakini pia labda anaona Alikiba hana matukio mengi, so ni bora tu amfanye Harmonize kwa msanii wake namba moja, nani ajuae. Lakini yote na yote bado ni shabiki wao, au sio? Ya, bado ni shabiki wa Alikiba, vile vile bado ni shabiki wa Harmonize, labda tu kawabadilisha namba na vitu kama vile kwamba Harmonize kwa moto wake anaonekana kumpindua Alikiba, au sio? Kwa sababu Harmonize asivyo ndo anajiita King of Bongo Flava. Bwana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.